Naitwa kocha Majuto Majaliwa, kocha wa vijana Tanzania, timu ya under 12. Mashindano yameanza vizuri kwa ujumla, timu yetu imefanya vizuri, lakini haijafanya vizuri kama tulivyotarajia, sababu timu yetu bado ni changa, timu hii ni mpya mwaka huu, mwaka timu ilikuwa mwanachama mwaka jana imemaliza, sasa imeenda 14. Hii timu ndio tunaijenga, lakini kwa ujumla so far hajafanya vibaya sana, sababu jana tumefungwa na Uganda na leo tumefungwa tena na Kenya, kitu ambacho tuna mechi moja tunacheza hapa na Kenya ya doubles.
Kwa ujumla msimamo ukoje au inachezwa kwa mtindo gani mashindano haya?
Hii inachoma msimamo mpaka sasa, msimamo kwa kwetu uko vizuri, sababu mpaka sasa tushafungwa mechi mbili tayari, tushapoteza na mechi mbili. Sasa tuna mechi moja imebakia na Burundi, Tanzania itakuwaje mechi hiyo?
Kwa ujumla vijana wa Afrika Mashariki na kiwango cha tennis unakizungumziaje?
Na kiwango cha tennis cha Afrika Mashariki kiko vizuri, tunahitaji sisi wenyewe tunahitaji tufike kama wao, kwa sababu wenzetu kinachotuzidi kidogo wanapata mechi nyingi za nje. Sisi tunapata mechi nyingi za ndani. Kwa hiyo mechi za nje zitatuboost kidogo nao kufika kama wao. Hatuko tuko mbali sana wao. Sema sisi kwa sababu wanapata mechi nyingi za kutoka nje. Sababu mashindano haya ndio mara kwanza yanafanyika kwetu baada ya miaka 5 au 6. Sasa ingekuwa inafanyika kwetu mara kwa mara ingesaidia sisi kutubusti vile vile. Lakini naona chama chetu sasa hivi kiko imara na pamoja na serikali wataangalia kwa hili, watatuletea mashindano kwa wingi haya ili watoto wapate mashindano kwa wingi.
Bila shaka kuna malengo ambayo mmejiwekea kwa timu ya Tanzania ambayo ina vijana kwa miaka ya baadaye. Bila shaka wachezaji hao ndio watatunufaisha nchi ya Tanzania katika mashindano makubwa na umri unavyozidi kukua zaidi. Malengo yenu kwa safari hii ni yapi pengine?
Malengo yetu tunaomba kama timu yetu ya mwaka huu ni changa sana, malengo yetu kuiboresha timu tuwe nayo kwa muda mrefu. Tukiona kwa muda mrefu itafanya vizuri huko mbeleni. Malengo yetu kwa timu yetu tukiwa nayo kwa muda mrefu tuilee ili mbeleni tuwe na team strong, hata sisi tuweze kushinda mashindano hata baada ya miaka 2 ijayo, tuweze kushinda mashindano kwa sababu hawatu wana nafasi kushinda miaka 2 mingine mbele na 12. Shukrani sana.
Na bingwa wa mashindano haya atapata nafasi ipi?
Mabingwa mashindano haya anaenda kucheza mashindano ya Africa Junior Championship inaitwa AJC, yatafanyika nchini Misri mwezi wa 9. Akishinda mshindi wa kwanza ana qualify moja kwa moja kwenda kucheza mashindano ya timu bora za Afrika yanafanyika nchini Misri.
Chochote cha kuambia Tanzania juu ya mashindano ya tennis, juu ya tennis ambacho pengine sijakuuliza, huu ndio wakati wako.
Watanzania waje tusupport wadau wa michezo, makampuni wasaidie kwenye kudhamini mashindano mengi ya Tanzania, na watanzania watoto kwenda kushiriki mashindano nje ya Tanzania. Iwe rahisi watoto kupata kufika mbele bila hivi, bila kucheza mashindano mengi. Mtoto hata ukimtrain na kusaidia, anataka anapo training, anataka vile apate mashindano ili kwenda mbele zaidi bila.
Kwa majina naitwa Daniel Fulgence Sungule. Mchezo wa leo nimeona vizuri, lakini hatujajitahidi, bahati haikuwa ya kwetu. Next time tunaweza tukafanya vizuri. Tumejifunza kuwa yani kabla ya mechi tunatakiwa tufanye mazoezi kwa juhudi na kwa bidii. Naahidi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu mashindano yanayokuja.
Jina langu Lamak na naona tennis mchezo ni ngumu sana, hutaki uwe na practice nyingi sana. Unaweza ukakutana na mjamaa anakubrush, anakufunga chap chap. Jamaa hutaki uwe na practice nyingi bila kabla ya mechi, na hata ukiwa kwa koti hutaki ujitahidi kupractice vizuri. Tutafanya mazoezi zaidi ya kukimbia na ya kupiga mipira na tutafunga tunaporudi tena.
Na marafiki.
Unaweza ukajuana na rafiki na afya yako inakuwa nzuri ukikimbia, na mikono zako zinakuwa na nguvu kama ukipiga mpira.
Jina langu ni Shiba Ogamba. I play tennis and I've come to play the EAJTC in Tanzania, Dar es Salaam at Gymkhana. The tournament consists of 5 countries: Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, and yeah, that's it. The tournament so far has been going well. We won against Tanzania 3-love, and tulicheza vizuri sana. Yes. Goals for this tournament is to be number 1 in the tournament, to play our very best, even if we lose or win, and to just believe in ourselves.
All I want to say is that keep working hard, because if you work hard, you can achieve everything you want to, and keep pushing, because you cannot survive only by talent, but talent and hard work. The competitions is very good, and children here should just keep on working hard and doing their best.